Kaunti ya Elgeyo Marakwet wametajwa na wataalam kuugua na magonjwa yanayoathiri koo, masikio na pua, yaani tonsils na adenoids. Haya ni kwa mujibu wa Daktari Kenneth Sergo ambaye anahudumu katika hospitali ya rufaa mjini Iten. Mwanahabari wetu kutoka eneo hilo la Elgeyo Marakwet, Fabian Kibet, na kina cha taarifa hii.
Takwimu zinaonyesha kuwa watoto wengi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wanaugua ugonjwa unaojulikana kama tonsils na adenoids.
We've seen a lot of patients with airway obstruction and chronic infections. And so those are the patients that we're really trying to address as the more urgent needs right now.
Haya ni kutokana na upasuaji na matibabu ya bure ambayo yameandaliwa na serikali ya kaunti hii ikishirikiana na madaktari kutoka Marekani, ambapo watu zaidi ya 400, wengi wao wakiwa ni watoto, wamejitokeza kupata matibabu hayo.
There are special conditions that, like adenoid hypertrophy. Children, it's mainly an airway issue. During the growth of the face of children, sometimes adenoids are normal tissues, but sometimes they overgrow bigger than the size that it's supposed to have behind the nose. So they lead to what we call the airway narrowing. That is why they cause the obstruction.
Kulingana na Daktari Sergo, idadi hiyo inaashiria kuwa kuna idadi kubwa ya wakazi ambao wanaugua magonjwa haya ya tonsils na adenoids, asilimia kubwa ikiwa ni watoto.
So it can be because of frequent infection. It can be because of other underlying issues like even allergies. Sometimes they can give you that, or formation of what you call biofilms in that adenoid bed, hence causing complications of those adenoids like ear diseases.
Daktari Sergo anatoa ushauri kwa wakazi wajipime mapema ili wapate matibabu kabla ya magonjwa kuenea na kuathiri moyo, ambayo gharama ya tiba yake ni ya juu mno.
So they can lead to heart conditions, they can lead to failure of the heart if you don't address it early. And even the simple things as quality of life of a child. If you talk to these mothers when they are coming to clinic, they will tell you themselves they cannot sleep and the children cannot sleep because of what we call apnea, sleep disorders. So the best advice we'll tell them is we have available specialists in several facilities now, including here in Iten County Referral. When they are here, they can come and they also find more information about it.
Mama huyu, wacha tumuite Elizabeth kwa sababu hakutaka ajulikane, anatueleza changamoto ambazo anapitia tangu azae mwanawe wa miaka 2 sasa.
Ningependa kama hospitali wako na enough facilities, kwa sababu hiyo ndio ilichangia mtoto yangu akawa na shida due to prolonged labor. Nimekuwa nikimleta mtoto therapies, naona sahizi hata kama ni late at 2 anajaribu sahi kung'ang'ana kukaa chini.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi ambao walifika katika hospitali ya rufaa ya Iten kupata matibabu na upasuaji wanatusimulia changamoto na gharama ambazo wanapata wakitafuta matibabu.
Niko na mtoto ambaye ako na shida ya mapua. Nilikuwa nimepeleka hospitali mara mingi, but walikuwa wananiambia itaisha with time, but vile alifika 12 years sasa ikaanza kukua chronic.
Fabian Kibet, TV47, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.